Asanteni sana, asanteni sana na karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zachary, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share, ili napoenda kuweka video na kuwa kwanza kabisa kupop in na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na duniani mzima, bila kuegemea saidi yote ukabila, siasa wala dini. Kenya mambo ni mengi, muda ndio mchache kabisa. Tuko na demokrasia ambayo ni mzuri sana nchini Kenya, na hata sio Kenya peke yake, East Africa tunaongoza tukilinganisha na nchi kama Uganda, Burundi, Congo. Hebu imagine tuko mbele sana, lakini Burundi wanakuja na rate ingine kubwa sana. So tukizungumzia mambo kama uchaguzi, election, tunaona ya kwamba kuna ile fairness, mtu akinyang'anywa ako tayari hata kuenda kotini kuenda kutatuliwa shida zake, na ameshinda tu, lakini anaamua ya kwamba nimeamini ya kwamba kuna koti, wache iende iamue, na tukishindwa tumeshindwa. Lakini unakuta kwamba kuna wale ambao wameshindwa hawataki kukubali, na mmoja wao mnamjua ni Raila Amolo Odinga. Kama kawaida, kutoka enzi za Moi alikuwa akipigana kabisa, hajaamini alikuwa ameshashindwa. Tulimuona katika ile cooperation wakati wa Moi, akaingia wakafanya kazi na aliyekuwa rais wa pili Daniel Toroitich arap Moi. Tukaona nusu mkate wakati wa Kibaki ya kwamba aliweza kushindwa na wakaleta ule uzaza ama utata na wakaweza kushikana pale through nusu mkate. Tumemuona wakati wa Moi through handshake aliweza kuingia na akakuwa kondani kabisa, kusalimia na tu handshake, mambo ikaisha, akakuwa kondani. Na sasa tunaona through Bomas of Kenya Raila Amolo Odinga baada ya kushindwa na uchaguzi ambao ulikuwa ni fairness, ambao ulisimamiwa na viongozi wa kimataifa, ambao uliamuliwa hata na koti yetu kuu Supreme Court, na ikaweza kusema ya kwamba William Samoei Ruto aliweza kushinda. Tumemuona sasa baba akifanya maandamano, through maandamano, looting na watu wengi kuweza kukufa. Wameweza kuona ya kwamba waweze waende wakae chini waweze kuongea. Haya maongeo yote ni kwa sababu tu anataka kupenya na kuangalia kwamba anataka kuingia katika serikali indirect, hata kama raundi hii si ile ya nusu mkate, si cooperation, si handshake, lakini anaenda kuundiwa yani ofisi ya mpinzani mkuu katika parliament, jambo la kwanza, na atakuwa anaenda kusummon. Hebu imagine parliament atakuwa anaingia, so anakuja na paketi yake, atakuwa analipwa. Hii ni tabia ambayo inafaa kukomeshwa as soon as possible. Tunaenda kulea uongozi mbaya, yani ukishindwa unafaa kufanya maandamano kidogo, unaleta furugu, unatafuta njia yote unaweza penya kuingia katika serikali, ama pia saa hii indirect. Haya mambo ni kwa nini hayakutokea kwa njia ya heshima, ile tu kufuatilisha mswada? Ni kwa nini jambo hili la Bomas of Kenya limetokelezea baada ya maandamano? Ni kwa nini halikuongelewa kwa njia nyingine ya kwamba sisi kama wanasiasa katika upinzani tunapendelea hivi na hivi na hivi, lakini ni through maandamano? So through maandamano cooperation, through maandamano nusu mkate, through maandamano handshake, through maandamano Bomas of Kenya. So rais ameshakubali inaenda kufanyika, ameshakubali ya kwamba opposition leader apatiwe ofisi, apatiwe mamlaka, ni gari, atapatiwe escort, atakuwa anakuja katika bunge. Na jambo moja ambalo sijui kama rais ataitikia ni lile ya kwamba ati atakuwa anapatiwa secret, zile intelligence secret za serikali ambazo rais wetu William Samoei Ruto anapatiwa, ama president yote in future atakuwa anapatiwa, opposition leader pia awe anapatiwa. So unakuta ya kwamba pale Raila Amolo Odinga anaona ya kwamba hii ni wakati wake, hata kama ametolewa, anaenda kutoka na heshima zake, anaenda kutoka na mamlaka zake, anaenda kutoka na kunufaishwa yeye mwenyewe. Na Kalonzo Musyoka anajua kwamba 2027 atakuwa pale, ashindwe asishindwe, atakuwa katika upinzani, atakuwa na ofisi yake. So wanajiboost katika maisha yao ya uzeeni. Wamekataa kulitaya hawa watu, siwaingilii hata kidogo. Lakini mimi swali yangu kubwa ni kwa nini kwa wakati huu, baada ya ushindi, baada ya kutangazwa kule ya kwamba huyu na huyu ameshindwa, hapo ndio waliweza kutokelezea. Mbona hili jambo halikutokelezea wakati handshake ilikuwa, wakati alikuwa ndani last year? Mbona Raila Amolo Odinga hakutoka na jambo kama lile? Mbona hawa wapinzani hawakutoka na jambo lile? Wameweza kutoka nalo baada, hebu imagine.
Baada ya kushindwa, baada ya kufanya maandamano katika kile kikao waliweza kukaa pale Mombasa. I'm very sure hapo kuna jambo ambalo lilifanyika lile ambalo sisi wenyewe halitujui, lakini mimi kwangu nauliza, election itakuwa ni ya manufaa gani? Yani uchaguzi nchini Kenya utakuwa ni wa manufaa gani? Uchaguzi kama kawaida si tunajua ni ile tu inafaa kuwa fair, ile ya kutafuta ni nani mshindi na nani ambaye ameshindwa. So tunajua ni nani ana govern serikali na ni nani ako katika opposition. Opposition ni muhimu zaidi katika nchi zozote kwa sababu ni kama kioo cha serikali. Mkifanya vibaya tunaonyesha iko hivi, lakini sasa kama hakuna opposition mambo itaharibika. Ni kama ile handshake wakati wa Uhuru na Raila Amolo Odinga hatukuwa na upinzani, so tulikuwa tunaona mambo yaliweza kunyamaza, na katika utawala ule hapo ndio tuliona routing na mambo mob sana, kupotea kwa pesa, kwa rasilimali, ama ile serikali ambayo haikuweza kumulikwa ilikuwa ni serikali ya Uhuru Muigai Kenyatta. La jambo lingine, apart from kujua huyu ni winner, ule ni mpinzani, kuna hili jambo la serikali inafaa kujitawala ikiwa peke yake, si kushikana na upinzani. Inafaa kuchukua idea za wapinzani. Wapinzani wakisema kwamba mmepandisha mafuta, mnashukisha, so ni kuchukua ile idea na kuimplement, so ni kusukumishwa, lakini si kujoin pamoja. Na hiyo ni muhimu zaidi kwa sababu ile inaitwa accountability, yani tunaweza fuatilia tuseme ya kwamba nyinyi mlishindwa, sasa tokeni. Lakini wakati wa utawala wa Uhuru Muigai Kenyatta tunaweza sema ni nani alikuwa mpinzani? Tunaweza blame nani? Serikali tuta blame Raila. Raila hakuwa ndani, anasema sikuwa ndani, ni handshake walifanya pamoja, alisaidiwa na aliyekuwa president kugurumisha zile gurudumu za Azimio, lakini wakaweza kushindwa. So in short, mimi kwangu, kwa maoni yangu ni ya kwamba tunaenda kureward watu ambao hawakushinda. Iko haja gani mnaenda kureward mtu ambaye ameshindwa? So ni afadhali kutokwenda kushindana. Kama namba 1, 2 wanapatiwa zawadi ambayo ni equal na yule ambaye alikuja last. Mimi nikiwa namba 5, iko haja gani niende kufanya yale mazoezi ama kuenda kushindana? So tunaenda kureward, na hii ni kasumba, ni tabia ambayo ni ya kisiasa ambayo tunafaa kuitoa nchini Kenya. Tunafaa kumulika tuseme kama umeshindwa tulia, kuwa katika upinzani, lakini hii mambo ya kutafutiwa vyeo na kuzungumzia kuhusu vyeo vyao, Bomas of Kenya, watu wangu, hakuna jambo lote wanazungumzia kuhusu the cost of living. Yale ambao wameiwekea kipaumbele ni kuhusu tu ofisi, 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 mambo ambayo walikuwa wanaongea katika serikali hata last year, wakiweza kusurutisha kwamba ati akina Ruto wanazungumzia kuhusu vyeo vyeo, sahi wanazungumzia kuhusu nini? So politician in all way, wengi wao uanga wanajitafutia manufaa kwa wao wenyewe, na ndiposa unaona hata wao wenyewe wanagawanyika. Martha Karua, Jeremiah Kioni hawayuko katika yale mazungumzo, wanajua ya kwamba wameshatupwa nje kwa sababu hakuna ofisi ya deputy ambaye ako katika upinzani. Hakuna hiyo ofisi ijazungumziwa. So haya tu ni maoni yangu. Kama uko na maoni mengine tofauti na haya, mtazamaji mwenzangu, na kuweza kuomba uweze kusubscribe, like and share na kuweza kucomment ili niweze kujua maoni yako. Na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kuwa hapa, please ni follow, ni commentie hapo, niandikie, niandikie, niandikie ili niweze kukujibu na tuweze kuendelea pamoja. Ich wünsche euch alles Gute, mlale salama, bis morgen, ciao.